Katika jina la Yesu Kristo na kusalimu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, naamini uko salama. Nashukuru sina neno, Mungu ni mwema kwa kutujalia siku nyingine na zaidi ya yote kuweza kutupa uwezo na uhai wa siku ya leo. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka ili tukasikie kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Naamini ya kwamba tutabarikiwa tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Ujambo mtazamaji wangu, ni siku ingine njema, siku hii ya Alhamisi ambao tunafaa kumshukuru Mungu ni kwa umbali ambao ametupeleka. Bwana Yesu na asifiwe. Na kukaribisha mara tena katika runinga hii uipendayo ya Undugu, ili tuzidi kubarikiwa pamoja kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Anthony Njagi Mutuku kutoka kanisa la African Brotherhood Church Iviani. Siku ya leo ikiwa basi ni siku ya nne ya wiki, tutaendelea kujifunza neno la Mungu pamoja na tutajifunza hatua ya nne ya kufikia utukufu. Zama tuliweza kujifunza hatua tatu. Jumatatu tukajifunza hatua ya kwanza ambayo ni kumcha Mungu ama kuwa na kichwa cha Mungu. Jumanne tukajifunza hatua ya pili ya kuwa waaminifu. Jana Jumatano tukajifunza hatua ya tatu ambayo ni kushinda majaribu. Na leo siku hii ya nne tutajifunza hatua ya nne ambayo ni upendeleo wa kimungu. Upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliweza kujifunza na tukaona ya kwamba tunapodumisha kichwa chetu kwake Mwenyezi Mungu na tunapokuwa waaminifu, majaribu yanatukujia. Na hivyo basi ili tufikie utukufu mpaka tuyashinde majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile tuliona katika kitabu cha Yakobo, tuliona ya kwamba tukistahimili na kushinda majaribu tutakumbaliwa naye Mungu na tutapokea taji ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Nao Waswahili walisema ya kwamba baada ya dhiki faraja. Baada ya Yusufu kukabiliwa na kupitia aibu kubwa, maana akiwa pale katika nyumba ya Potifa amedumisha kichwa cha Mungu, amedumisha uaminifu wake, hata ameshinda majaribu ngufu, maana ametoroka dhambi. Ha? Ametoroka dhambi. Lakini baadaye tunaona ya kwamba mke wa Potifa, ile koti ambalo Yusufu alikimbia akaiacha, aliiweka hata wakati wake alipokuja, na akamwekelea Yusufu, akaambia mume wake, tazama yule kijana Mwebrania uliyemleta hapa aje kunichezea, aliingia kwangu akitaka kulala nami, nami nilipopiga nduru akakimbia, na hata tazama akaacha koti yake ndio hili. Angalia maneno ya ulaghai, maneno ya uongo, maneno ya kishetani. Yusufu alikimbia dhambi, na ile dhambi aliyoikimbia akawekelewa ya kwamba aliweka. Hivyo basi wakati Potifa alipoambiwa hayo akakasirika. Tunasoma ya kwamba akamtupa gerezani. Tazama aibu ambayo ilimkumba huyu kijana. Yeye hajazini, lakini amewekelewa hii dhambi ya uzinifu na akawekwa kolokoloni, akawekwa gerezani. Baada ya Yusufu kukabiliwa na hii aibu, hata akatupwa pale gerezani. Huko gerezani alimkuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakumwacha Yusufu aendelee katika ile aibu. Yusufu alipata upendeleo wa ajabu kutoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Pendwa mtazamaji, wakati utashinda majaribu, usifikiri shetani atafurahia, usifikiri shetani atakuacha, atakuandama, atakufuatilia. Lakini na mimi nakuhakikishia ya kwamba kuna upendeleo wa kimungu kwa wale waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanadumisha kichwa chake Mwenyezi Mungu, kunao upendeleo wa kimungu. Haleluya. Ingawanje Yusufu alitupwa gerezani ateseke na kuhangaika, mambo yalikuwa vingine. Haleluya. Maana tunasoma katika mstari wa 21, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, usiogope hata kama utapitia mambo mazito kiasi gani, hata kama utapitia changamoto kiasi gani, hata kama utajaribiwa kiasi gani, ukishinda ukikataa na useme hapana kwa dhambi, useme la kwa dhambi, wacha nikuambie, utauona upendeleo wa kimungu. Pendwa mtazamaji, vumilia sasa. Unaenda hatua ya tatu, unaenda hatua ya nne, pole, unaenda hatua ya nne sasa ya utukufu ambao ni kuona na kupokea upendeleo wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuteseka ambako unateseka, unateseka kwa ajili ya kusimamia utakatifu, vumilia. Kama unateseka kwa ajili ya uaminifu wako, vumilia. Haijalishi unapitia hali gani, lakini kama yale unayoyapitia, magumu ambayo unayapitia, wewe ni mcha Mungu kweli, wewe ni mwaminifu, wewe umesema hapana kwa dhambi, hata watu wainuliwe na wapewe vyeo na huku wewe hujapokea, na wewe ni mwaminifu, vumilia. Unaenda hatua ya nne sasa ya kupokea utukufu ambao ni upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, Mungu wetu halali wala hasinzii. Alijua Yusufu amefanya kuwekelewa. Haleluya. Na hakukubali Yusufu aendelee katika ile aibu. Hakukubali Yusufu aendelee kuteseka, ateseke pale gerezani. Yaani hakuteseka hata kidogo, hakudhulumiwa hata kidogo, kwa sababu Yusufu alikuwa mwaminifu, alikuwa amesema hapana kwa dhambi. Mungu unayemwamini, mtazamaji wangu, Mungu unayemtumikia kwa uaminifu, Mungu ambaye unamtumikia kwa ukamilifu, anaona. Katika mstari wa 21 Biblia inasema ya kwamba akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mungu akampa Yusufu kuona kibali machoni pa mkuu wa gereza. Ndiyo amewekelewa, ndiyo ametupwa gerezani, lakini pale gerezani Mungu, macho ya Mungu yakawa yanamuelekea, kama vile tulisoma ile Zaburi ya kwamba Zaburi ya 101 mstari wa 6 ya kwamba macho yake Mungu yanawaelekea waaminifu. Macho ya Mungu yakamwelekea Yusufu pale gerezani, akampa kuona, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Pendwa mtazamaji, Mungu anakujua vyema, anajua yote unayoyapitia, hata kuwekelewa ambako umewekelewa anajua, hata haki ambayo umenyimwa anajua vizuri sana. Katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 4 Biblia inasema, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Haleluya.
Mungu wa wale waaminifu, Mungu wa wale ambao wamedumisha kicho chake, hasinzii wala halali. Mpendwa mtazamaji, vumilia, simama imara, endelea kumcha Mungu, endelea kudumisha uaminifu wako kwake Mwenyezi Mungu. Kile kicho chako kwake Mwenyezi Mungu ndicho wokovu wako kufikia ule utukufu. Yusufu huko gerezani, yuko gerezani, lakini hateseki, hadhulumiwi, hafanyi kazi ngumu. Yeye amefanywa kuwa msimamizi wa wafungwa wale wengine. Angalia vile upendeleo wake Mungu ulivyo kwa wale ambao ni waaminifu. Mpendwa mtazamaji, kicho chako kwake Mwenyezi Mungu, ule uaminifu wako, kule kushinda majaribu kwako, kule kukimbia dhambi kwako, kutakupa kuona upendeleo wa kimungu, kutakupa kuona neema machoni pake Mwenyezi Mungu. Mtazamaji mpendwa, usione kama kule kuaibishwa kwako ndio mwisho wako, ndio mwisho wa maisha. La hasha. God can see you through. Mungu anakuona vizuri sana na anajua unahitaji kupata haki yako. Hata usikie, hata usikimbia huku na huku ukisema haki yangu. La hasha, Mungu anajua haki yako na utaweza kupokea upendeleo wake. Ni kwa maana hatua ya nne ya kufikia utukufu ni upendeleo wa kimungu ambao unafikia wale wote ambao wanamcha Mungu kweli, ambao ni waaminifu kweli, ambao wamekimbia dhambi, ambao wameshinda majaribu nguvu, na hivi sasa wanaenda kupokea upendeleo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. God you my friend. Mpendwa mtazamaji, kuna mlango umefunguliwa mbele yako wa neema ambao hakuna awezaye kuufunga. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, yeye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye, na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Hai. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa upendo, mtazamaji wangu. Biblia inasema ya kwamba ameweka mlango wazi mbele yako, na aliyeweka wazi hakuna awezaye kufunga. Hivyo mpendwa, simama imara, kwani Mungu yu karibu nawe kukupa ule utukufu ambao unastahili kuwa nao, yaani ule upendeleo wake. Huyu Mungu hawezi kusahau na matendo yako. Amesema katika Ufunuo 3 mstari wa 8, na yajua matendo yako. Bwana anajua matendo yako, anajua kile kicho chake ulicho nacho, anajua ule uaminifu wako, na hivyo basi anajua, na amesema ya kwamba yaani ameweka mlango mbele yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Mlango wa neema umefunguliwa mbele yako. Mlango wa baraka umefunguliwa mbele yako. Mlango wa kustawi umefunguliwa mbele zako, na hakuna awezaye kufunga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu. Wewe uliyetunza neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu anakuona. Mungu hawezi akakuacha. Mungu anasema ya kwamba wala hukulikana jina langu, umezidi kuwa mwaminifu hata wakati uliingia katika majaribio makali Yaani ulistahimili, ulishinda dhambi nguvu, ulitoroka dhambi. Mungu anajua ameweka mlango wa kuendelea mbele wazi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hajalala, hajasahau yale matendo yako. Mpendwa mtazamaji, unaenda sasa hatua ya nne ya upendeleo wa kimungu. Kumbuka huyu Mungu ndiye aliyemkumbuka Mordekai katika kitabu cha Esther. Wakati Mordekai alikuwa aharibiwe pamoja na watu wa ukoo wake, lakini kuna uaminifu ambao Mordekai alikuwa ameonyesha kwa mfalme Ahasuero. Na tunaona katika Esther, kitabu cha Esther sura ya 6, Ahasuero akikozeshwa usingizi na Mungu usiku kucha hakulala. Ni kwa sababu kuna matendo ya uaminifu ya Mordekai alikuwa ameyafanya na yakawa recorded katika vitabu vya kihistoria, na hakuna tunzo ambalo Mordekai alikuwa amepokea. Na kwa maana Mungu hawezi akasahau, na kwa maana Mungu anajua matendo yetu, akakumbuka matendo ya uaminifu ya Mordekai. Mpaka siku hii mfalme hakulala, mpaka vitabu vya historia vikaitishwa, zikasoma mbele zake, ndipo kulionekana matendo ya uaminifu ambayo Mordekai alikuwa ameyafanya kuokoa maisha ya mfalme. Na siku ya kutukuzwa kwa Mordekai ikafika. Haleluya! Siku ya kutukuzwa kwako inakuja. Dakika ya kupewa upeo wa Mungu imefika. Dakika ya kupokea upendeleo wa kimungu ndio unakuja. Mpendwa mtazamaji, simama imara, endelea katika uaminifu wako, endelea katika kumcha Mungu, endelea katika kukimbia dhambi, na utapokea upendeleo wake Mwenyezi Mungu. Ni kwa maana Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 hadi 35 tunasoma, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukumbaliwa na yeye. Pendwa mtazamaji, endelea kutenda haki. Pendwa mtazamaji, endelea katika uaminifu wako na utafikia upendeleo wake Mwenyezi Mungu. Basi mtazamaji, jitie nguvu kwa ajili ya kushinda majaribu. Upendeleo wa Mungu uko juu yako. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uliye mwingi wa rehema, unayeonyesha wote wanaokucha kweli na wote walio waaminifu na wote wanaoshinda majaribu, vile unavyowaonyesha upendeleo wa ajabu. Bwana Mtakatifu, ninakushukuru ni kwa sababu vivyo hivyo utaonyesha mtazamaji wangu upendeleo wako Jehova. Atafikia upendeleo wa ajabu wako Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya ule uaminifu wake, ni kwa ajili ya kile kicho chake kwako Jehova Mungu, ni kwa ajili ya kukimbia na kutoroka dhambi. Bwana, msaidie mtazamaji wangu akafikia upeo wako Baba Mtakatifu, akafikie neema yako Jehova Mungu, akafikie ule utukufu Jehova umewaahidi wote ambao wanakuamini. Asante Jehova kwa kuwa hakika utatenda mema maishani mwa mtazamaji. Ile haki yake ambayo amenyimwa Bwana ukamjalie. Jehova Mungu, yale mateso ambayo amepitia akapokea upendeleo wa kimungu katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa maana uko karibu na yeye kumbariki na kumtendea iliyo haki na kumwonyesha upendeleo huu wako Mwenyezi Mungu. Asante Jehova, ni kwa ajili ya maisha yake unayajua, unajua matendo yake, ukamlipe kila mmoja kadri ya uaminifu wake, kadri ya vile anavyokuja mbele zako na ile hali ya kukucha wewe. Asante ni kwa ajili ya nchi yetu. Bariki nchi yetu ya Kenya. Amani yako ndio naendelea kuomba Bwana. Hata wakati huu kumekuwa na jua kali na mvua imekosekana, Jehova utuie radhi. Tunajua ya kwamba una mpango mzuri dhidi ya maisha yetu sisi wana wako. Tujalie na kila aina ya neema inayotufaa, tujalie kila aina ya baraka inayotufaa, E Mwenyezi Mungu, endelea kuwabariki wanaruninga ya Undugu na neema yako izidi kuwa juu yao. Amani yako itutoshe, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba, amina. Asante sana mtazamaji wangu. Bwana kubariki sana, ni kwa ajili ya kuendelea kushiriki neno lake katika runinga hii ya Undugu. Hata tutakapokutana tena hapo kesho, Bwana awabariki. Amina.
Neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia spesheli limetujia, naamini ya kwamba tumebarikiwa na kutakia siku njema. Hadi hapo kesho, kwa heri ya kuonana.